Haya mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya Longa Longa na wakaribisha tena Ustadh Nuh Bakari na vilevile kakangu mkubwa Munene Nyaga. Habari za siku, maanake imekuwa siku nyingi tu, pengine mwasalimie watazamaji wamewapeza sana muda mrefu.
Bila shaka tunasema ahlan wa sahlan wa marhaba, tuko bomba.
Hamjambo.
Asante sana, nafikiri wamepokea salamu. Kuna maneno mawili hapa nayaona, lakini yote kwangu mgeni, siyajui kabisa, naomba tufafanue. Kusema ukweli, uko huwezi. Kimio.
Ndio.
Kimio ni nini? Maanake nafikiri wengi hawajui, pengine wanalisikia kwa mara ya kwanza.
Naam, kimio ni neno la Kiswahili ambalo lina zaidi ya maana nne, lakini tuseme zile nyepesi ambazo watu wanafahamu kwa urahisi zaidi. Maana ya kwanza ni nyama legelege ambayo inasimama ama iko katikati ya kaakaa gumu na kaakaa laini ndani ya mdomo, yani soft palate na hard palate. Inaitwa uvula kwa Kiingereza, ambao Kiswahili pia wanaita kilimi. Ndio nao si mtu saa nyingine anakuwa mgonjwa, wanaenda wanakata, mtoto anakohoa sana kwa muda mrefu, wanakata kilimi.
Naam, mimi wajua nimedakia. Anza na maoni ya wananchi watuchekeshe, alafu ufafanue zaidi.
kabla tujakwenda
Haina shida, tusikie kama
Wacha tuanzie huko, mimi ninakosea kidogo.
Mtu akisema ana kimio huwa saa anamaanisha nini?
Mimi naweza sema ni timizo hivyo tu.
Nasikia kisunzi kisunzi, yani
Aidha kuna tonsils ama ugonjwa wa kuzimia.
Kama ngamia ngamia hivi.
Amechoka, anataka kukimbia.
Ako na kiu.
Anafanya nini?
Ako na makamasi.
Ako na uraru.
Hey, my bre.
Hiyo ni noma hiyo.
Kama vile tonsils.
Mtu mwenye anasimamia sports.
Ameitwa na mtu alafu akamnyamazia.
Wako wakimio kimio.
Haya, Ustadh endelea. Maana mimi nimeanza na mkia badala la kwanza.
Usijali, inaeleweka.
Kwa kuwa tumekawia siku nyingi.
Ni sawa. Sasa nilikuwa naelezea kwamba kimio ni nyama legelege ambayo iko katikati ya mdomo sehemu ya juu. Kulia kaakaa gumu, kushoto kaakaa laini. Soft and hard
Na ukatumia neno la Kiingereza kwa wengi ambao Uvula.
uvula. Ndio, kwa Kiingereza.
Na je, ni kile kinyama ambacho hukatwa na daktari wakati mwingine?
Unasikia mtu kakohoa sana, mtoto mgonjwa huyu, kumbe matatizo yake ni kilimi. Kwa hivyo wanaenda kukata kile kilimi, uvula. Na wakati mwingi husababisha vidonda ambavyo inaitwa mitoki huku kwenye koo, karibu na kidakatonge pembeni pale. Kwa hivyo unakuta mtu kavimba vimba huko. Lakini pia neno jingine la kimio,
hiyo kidakatonge kwa unasema kwa Kizungu itakuwa ni nini?
Ni hii sehemu hii.
Adam's apple. Ukimeza inafanya duk.
Aka hapa. Lakini Mnene ndo bingwa wa mifano, kwa hivyo labda pengine
alafu pia umesema vidonda pia ni sore throat?
Ndio, sore throat.
Kwa hivyo kwa maana
unafahamu bila shaka. Kadhalika kimio ni mtu mwenda wazimu, afkani, kichaa, mtu punguani kichwa chake. Kwa hivyo mnaweza kujadili mambo ukamwona mtu hazungumzi vitu vya kueleweka, unaambia bingwa huyu ashakuwa kimio tayari. Ndio.
Asante. Nafikiri mtazamaji ameweza kupata. Neno lingine kimene.
Kwa kweli kimene ni neno ambalo limebeba mambo mengi sana. Lakini kwa kurahisisha, mtu mwenye mabezo, na nitaelezea mabezo kwa viwango. Kuna watu ambao hubeza vitu tu kwa sababu wanaweza. No, Bakari nisaidie na chupa. Wewe nikupatie kwa nini? Mbona kwani uwezo wa kamka ujichukulie? Sasa viwango vya chini. Lakini kuna watu ambao unavopanda viwango vya juu. Kwa mfano, kuna mtu anasema mimi profesa, takaa huku na mazuzu hawa ambao kidato cha nne ndo mwisho.
Maanake tumepata wageni wengi hapa, saa nyingine wana vyeo vya juu, ukimleta na wageni wengine wageni wengine kina nani?
Nakwambia Siji, wani unanieka na kina nani hao?
Mimi siji.
Tatu, mapato. Kuna mtu anakuja anakaa anauliza, sasa hivi ni vitu gani hivi unavyoniita nikae navyo? Mimi niite nizungumze na watu ambao wako kwenye kiwango changu. Ndio unapata kwa Kiingereza unapata kuna maneno mengi, kuna pride, kuna disdain, kuna pia kuna mtu ambaye anaitwa mahakamani. Sema mahakama kitu gani? Siwaje wanishike. Ndio kwa Kiingereza mnasikia contempt of court.
Na ndio wale wengine ukimbia hospitali akiwa na
Basi anaanza kuendesha ashakumzima tusi. Amelala kwamba hawezi kutembea. Hiyo contempt pia. Kwa hivyo kimene ni mkusanyiko wa tabia mbaya ambazo ni za mabezo kuambatana na kitu ama nguvu mtu alizonazo.
Sawa, twende moja kwa moja kwenye sehemu ya nipe nikupe. Nasikia Leila yuko kwenye simu, sijui anapiga kutoka sehemu gani pengine. Moi's Bridge. Je, ametuamkia ama anamwamkia Mnene peke yake? Wote tumesalimika. Mnene, kazi kwako.
Leila.
Naam.
Hujambo?
Sijambo.
Unajua kila siku tuamka tuwasikia watu wanatafuta naibu, wanatafuta naibu. Kwa hivyo leo mimi nataka tupishane maneno yanayoisha na bu, na nitaanza na naibu.
Msibu.
Hata yuko hapa ni bro Tabu.
Ubu.
Adabu.
Leila, mbio mbio basi.
Najua ushai mwana mbu.
Janibu, hesabu,
Tibu.
Hesabu, zabibu,
zabibu,
Zabibu.
tubu,
Habibu.
Mnapenda kuvaa dhahabu, saa ina akrabu,
dhunubu,
dhambi zikiwa nyingi dhunubu. Shukran Leila, umejaribu.
Babu.
Asante sana Leila kwa kushiriki. Bila shaka nafikiri muda unaendelea kutupa kisogo, lakini hatuwezi kukamilisha sehemu hii ya Longa Longa bila kupata shairi na mafunzo na wosia kutoka kwa Ustadh Nuhu Bakari.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo ni kuhusu wanafunzi wanaorudi shuleni. Nawaambia, unapofika shuleni kumbuka ulikotoka. Ni mbiu kwa wanafunzi, bora munisikilize, na wawashia kurunzi, ndugu zangu msicheze. Dunia kama kiunzi, chunga sijiangamize. Unapofika shuleni kumbuka ulikotoka. Watoto wa siku hizi mna vitimbi sihaba, mnashangilia wezi ili mpate viroba. Masomo pia ni kazi, ndiyo yenu matilaba. Unapofika shuleni kumbuka ulikotoka. Kuna kisa cha majuzi, mwana amejibibinda, katuachia majonzi kwenye shuleni kadinda, eti anataka kazi na bado yunga likinda. Unapofika shuleni kumbuka ulikotoka. Usimuone mwenzio kaja amejikwatua, wana mihela kibao shule anajishaua. Sifanye matamanio ujue kwenu si kwao. Unapofika shuleni kumbuka ulikotoka. Nenda shule ukasome ili upate elimu na maarifa uyachume kwa kusikiza walimu. Usijione kidume ama banati kidemu. Unapofika shuleni kumbuka ulikotoka. Na basi unapofika shuleni kumbuka ulikotoka.
Hili neno viroba hapa ndani umelitia linamaanisha nini?
Ni vitu vilivyofungwa vyenye thamani ndani, wakati mwingine havina thamani, alimradi ni viroba, havijulikani ni nini.
Ewe.
Inaweza kuwa hela, ikawa miraa, ikawa dawa za kulevya, alimradi ikawa ni vitu vya thamani ama
ambavyo mara nyingi mwanafunzi hubeba Je, inaweza kuwa pia vitu vingine ambavyo mapochopocho anatoka nayo nyumbani ama sivyo?
ndio vinavyowadanganya. Mara nyingi shule nyingi hazikubali kwamba mwanafunzi apeleke mapochopocho, manake unaweza kuzingatia kwamba au kufikiria, mimi nikileta mapochopocho na wengine 10 hawana mapochopocho, wanajihisi duni. Kwa maana hiyo shule nyingi zinawaasa wazazi kutowapatia watoto pochopocho nyingi au hata hela nyingi. Na kama wana hela basi waweke labda pengine sehemu ambayo walimu wanaweza kuziangalia au kuzilinda.
Haya, nafikiri tumefikia kikomo ama bado tuweza kuendelea? Tumefikia kikomo, maana nilikuwa nataka kuuliza neno banati. Nishasikia wengine wakilitumia kama sheng.
Au unajua kuna watoto wanapokwenda shule wengine wanajiona vidumu.
Rui.
Sasa rui, shati linaacha wazi.
Mwalimu
Anaacha huku. Kwa hivyo alimradi, na wengine wasichana pia wanajiona sasa sisi tumeshakuwa wasichana wakubwa, kwa hivyo tunaweza kufanya vitu vyovyote kwa maamuzi yetu wenyewe.
Bidanga.
Inakuwa hatari.
Haya yote tisa lazima kufikia kikomo hapa katika Longa Longa. Nasema asante sana kwa Ustadh Nuhu Bakari, kakangu mkubwa Munene Nyaga, kwa kuweza kutupasha mawili matatu kuhusiana na maneno ambayo saa nyingine huwa magumu lakini rahisi kuyatumia katika sentensi na siku zetu zote katika kuenzi Kiswahili. Mtazamaji, hadi wakati mwingine na kutakia usiku usiokuwa na bugdha. Kwa heri.